Ahlan wa sahlan, tupo na mzee Mtitu. Tupo naye hapa stesheni tunazungumza michezo. Jana tumesikia mengi, tumeona mengi. Young Africans akiondoka na ushindi. Kulwa na Doto wamekutana. Mzee Mtitu, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama na kuhudhuria mahala hapa station wakati tunaelekea kwenye sehemu zetu za kutafuta riziki. Basi huaga tunaanzia hapa station kwanza, tunasalimiana, tunazungumza mambo ya michezo, kisha tunaondoka. Kwa hilo namshukuru Allah kwa kuniachia pumzi siku ya leo. Naam.
Jana dakika 60 zimemalizika, watani wenu Young Africans wakiondoka na ushindi na alama tatu katika dimba la KMC Complex. Abdalla na Dula wamekutana.
Mimi bwana, naomba usiniulize sana habari hizo ya za Young Africa. Zaidi nimekuja hapa kuzungumzia mechi yangu ya Simba Sports Club na Namungo ambayo ninacheza kesho. Hii ndio zaidi uniulize maswali kupitia hapa. Lakini mechi ya jana, ukiniuliza kwa mechi ya jana ni jambo ambalo limeeleweka. Wewe mwenyewe umekushaanza katika kichwa chako cha habari umesema Dula na Abdalla wamekutana. Sasa mimi nitakuuliza nini? Ukisema Dula ndio huyo Abdalla, ukisema Abdalla ndio huyo Dula. Kwa hiyo hilo halina mjadala. Kama mechi muhimu na mtu unatafuta kucheza mashindano ya Afrika msimu ujao, unasema nina nia ya kucheza mashindano ya Afrika, lakini unatakiwa uongeze pointi ili uende kwenye mashindano ya Afrika. Wachezaji wako muhimu 7 unawaweka nje, baadaye kipindi bado dakika 2-3 ndio unawaingiza. Je, kama wangekuwa wameanza
Ilikuwa hatari.
wale kina Soas wangeleta msiba mkubwa. Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwa vinafahamika. Maana ya kusema Dula na Abdalla nyinyi wenyewe mnafahamu. Mimi siku zote hapa huaga ninasema kwamba Singida ndio Yanga, Yanga ndio Singida. Kwa sababu mlezi wa Singida ndio mlezi wa Yanga.
Ambaye ni nani?
Mwigulu
Kumbe Mwigulu Singida naye anahusika.
ndio mwenye timu yake, ndio mwenye klabu yake. Yeye alichofanya ni kutengeneza management tu na kuwapa kina Kanu na wengine, lakini mwenye timu yake ni yeye. Kwa hiyo anayo mamlaka ya kuamua chochote ndani ya Yanga, anayo mamlaka ya kuamua chochote ndani ya Singida, kwa sababu huku Young Africa yeye ndio mdhamini, sio mdhamini wa kutoa pesa, mdhamini wa klabu. Kwa mujibu wetu wa katiba zetu, mdhamini ndio mtu mlinda klabu, ndio mtu mwenye mali yake. Si umenielewa?
Nakuelewa mzee Mtitu.
Sasa hapo utakuja kupangua nini ambalo unasema hili sio kweli? Hakuna ambalo sio kweli. Yanga ndio Singida, Singida ndio Yanga. Kama mnavyoona makocha, wachezaji, watendaji wanatoka Singida wanakuja Yanga, wanatoka Yanga wanakwenda Singida.
Mzee Mtitu, moja ya kauli yako na kunukuu ulisema moja ya herufi zipo tatu ambayo ni GSM anadhamini vilabu takriban 8. Hii ndio ambayo inafanya Young Africans kuchukua pointi 3 kwa klabu ambazo anazozidhamini
Na sijawahi kuzungumza hilo la udhamini wa GSM katika hivyo vilabu ambavyo amevidhamini, sijawahi kulizungumza, isipokuwa mimi ninachozungumza uhusiano wa Singida na Young Africa
kwa vinasaba.
sana tu. Na kama ingekuwa shirikisho letu la mpira linafuata utaratibu, basi katika klabu ile mojawapo ingekuwa isimamishwe
Singida hiyo.
yoyote ile, kwa sababu haiwezekani mmiliki mmoja anaongoza vilabu viwili. Ulishasikia Liverpool mmiliki wake anakwenda kuwa mmiliki wa klabu labda wa Southampton? Huwezi kupata. Inatokea hapa tu. South Africa aliyekuwa mmiliki wa Mamelodi ndio rais wa CAF sasa hivi. Ameamua kuachana na klabu ile, amemwachia mtu mwingine aendeshe klabu. Yeye amejiweka pembeni kwa sababu anaogopa mgongano wa kimaslahi. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa kama tunazuia timu za majeshi wasiwe na under license mbili, yani wasiwe na leseni mbili za kuongoza vilabu, yani kwa mfano polisi wasiwe na vilabu zaidi ya kimoja, kimoja hicho hicho.
Yeah.
Magereza wasiwe na timu zaidi ya moja. Jeshi wasiwe na timu zaidi ya moja, yani ziwe moja moja tu, kwa sababu ni taasisi tofauti hizo.
Lakini kwenye vilabu hapa unakuja ukuta mtu mmoja ana uwezo wa kuwa yeye kiongozi kwenye klabu hii na huku pia mmiliki wa klabu hiyo.
Mzee Mtitu, jana umemuona GDR Skin Protector.
Mimi nilikuwa nachanganua kuhusu hilo tu.
Kwa jinsi sasa hivi anafunga funga, anaruhusu magoli.
Kuhusu hilo la umiliki ndio nilikuwa nalichanganua. Namna gani wamecheza wanajua wenyewe. Inawezekana na yeye pale alikuwa anafanya kwamba basi tuachie nao wapate goli.
DR huyo.
Kwa unavyomjua Diarra anaweza kudaka mpira alafu akauachia pale. Wewe kwa akili yako.
Si makosa sasa hivi amekuwa nayo takriban makosa mechi tatu.
Sio kama yale huwa anafungwa magoli ya mbali. Lakini sio yale eti adake mpira auache alafu aseme anataka kurukia tena. Wapi umepata kuona Diarra?
Kwa sasa hivi ameshuka kiwango.
Maelekezo. Maelekezo hawa dakika hizi basi nao wapate goli, isionekane yale tuliyozungumza yakawa kweli.
Baada ya mpira kumalizika, kwa rais wa Young Africans Engineer Saidi alionekana na Jonathan Sowah wakiwa wanazungumza pembeni.
Soa mwenyewe amezungumza kwenye akaunti yake. Kama si akaunti yake ama kuna akaunti fulani fulani nimezidukua jana. Baada ya mechi usiku nikaziangalia angalia, anasema Engineer Hersi mimi ni sawa na baba yangu. Yeye anasema Soa. Na muheshimu sana na muda wowote. Yaani ni wakati tu unaosubiria. Si umenielewa?
Ni wakati.
Ni wakati tu unaosubiria. Kwa hiyo ana watoto wengi engineer.
Kwa hiyo inasemekana hata akaja
Sio inasemekana, kwani wachezaji wakitoka Singida wanakwenda wapi? Walio wengi.
Young Africans.
Si tumetaka mchezaji mmoja tu. Umeona shughuli yake?
Kagoma.
Si umeona shughuli yake? Mpaka mahakama wanataka kwenda. Mmoja tu. Na tumefuata utaratibu wote, lakini tayari wanasema haiwezekani. Kwa hiyo mchezaji yoyote anapotoka Singida, wapo wengi, kina Feitoto, kina Muzamil, nani Mudathiri, kina wengi, wala hakuna hesabu. Wala msitafute maswali mengi kunioji katika hilo. Tuzungumzie hapa dakika zilizobaki. Uniulize sasa mechi yangu.
Simba Sports Club kesho anashuka dimbani katika uwanja wa pale Ruangwa, wa Majaliwa pale Ruangwa.
Yes. Majaliwa. Majaliwa Stadium.
Dhidi ya Namungo Football Club. MZEE Mtitu, unatazamaje dakika 90 zitakuwa za namna gani kesho?
Katika uwanja ule, bahati isiyo mbaya sijawahi kuwa na matokeo mazuri mara kwa mara. Ijapokuwa kuna mzee mmoja hapa ulikuwa unamhoji babu yako yule, anasema kwamba sisi ile timu tunacheza kama mtu na, yani kama mjomba na mpwa Chembela, lakini hana rekodi ya sisi na wale, haijui sawa sawa, na ndio maana anazungumza yale.
Chembela huyo.
Hata rekodi sisi na Coastal Union haijui, na ndio maana anazungumza hayo. Sisi bahati sio mbaya vile vinasaba na timu nyingine, hata kama ile timu inaonekana inavaa jezi zinazofanana na sisi, lakini tunapokutana kwenye ngozi unakuaga na mpira sawa sawa.
Kwa tafu.
Na ndio maana hata yule mwalimu wa Young Africa aliyeondoka
Said Ramovic.
Saidi Ramovic akazungumza kwamba mpira wa Tanzania hauna nini?
Taifa.
Hauna ushindani, yani timu dhaifu. Hakuzungumza kwa timu zote za Tanzania zinazocheza labda klabu nyingine na klabu nyingine. Zaidi amezungumzia klabu yake ya Yanga kwa mechi tano alizoziongoza, namna alivyokuwa anapata ushindi, halafu anakuja mechi ya klabu bingwa inatakiwa apate goli moja tu asonge. Akaona wafungaji wale wale walikuwa wanafunga huku hat-trick, wanafunga goli, wanafunga magoli matano sita, kule hata goli moja la mkono halipatikani. Ndio aliposema pale mpira wa nchi dhaifu. Sio dhaifu ya mpira, isipokuwa kwa sisi tuliosoma Cuba tumeelewa pale alikuwa na maana gani.
Cuba. Kama umesema Cuba.
Mimi naweza kuzungumza kwamba katika mechi nilizocheza mimi msimu huu hapa, mechi ambayo nimeicheza nimeisema hii mechi ilikuwa karaza. Yani haikuwa na ushindani, ni moja tu na Kagera Sugar basi.
Mechi gani? Na Kagera. Mechi zote zilikuwa tatu.
Lakini mechi zote nimecheza na ndio maana unakuja ukuta bado nipo katika shirikisho Afrika, bado nipo.
Kwa kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha.
Sio kauli ya ubaya ubwela. Timu ambazo ninacheza nazo zinanipa maswali magumu. Sio yale ya kwamba goli ndio goli, goli sio goli. Mimi nacheza mechi iliyokuwa madhubuti na zile timu ninazocheza nazo.
Kwani kuna wengine wanasema goli sio goli?
Sasa si unaona kuna shabiki mmoja wa Yanga anaitwa Dosa, mzungumzaji mzuri, na pengine mkimtafuta zungumzeni naye leo, atakupeni kisa cha mechi ya jana, kwa sababu mechi ya siku ile na KMC alizungumza, watu wote wakamnyoshea vidole.
Dosta anamfahamu.
Ya leo ya jana ile Mtafuteni Dosa, atakwambieni namna ya magoli yalivyopatikana, namna ya timu yenyewe ilivyokuwa inacheza,
Mechi iliyopita alionyesha kiwango bora katika uwanja wa KMC. Kesho dhidi ya Namungo Football Club.
na bado ataendelea kwa sababu ndio kila siku hadi siku anazidi kuimprove, siku hadi siku anazidi kuongezeka kiwango, kwa sababu ile bahati sio mbaya alikaa nje miezi 6. Sasa hivi baada ya kuwa amecheza mechi 5, 6, 10, sasa anarudi, hata ule mwili sasa unakubali kwenye game. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi naye, na sio yeye tu, kuna watu wengi pale. Hamtaki kumzungumza Kagoma, hamtaki kumzungumza Chasambi, hamtaki kumzungumza Ngoma, hamtaki kumzungumza wapo wengi, Shabalala, hamtaki kumzungumza Baba Esther kama kazaliwa leo.
Ladack Chasambi.
Kwa mwenyewe tunamuona, nilisema hapa siku hiyo kwamba AFCON ya 27 atakuwemo kwenye timu ya taifa lazima. AFCON ya 27 Baba Esther atakuwepo, Shabalala atakuwepo. Unao nani? Nani ulionao? Hata ndo mwache Shabalala, mwache Baba Esther. Kuna wa kuziba nafasi zile?
Wale hata.
Huwezi kupata. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba kesho nia yangu ile ile kwamba kila ninapokwenda nahitaji pointi 3, goli zitakazopatikana basi hakuna shida.
Labda Young Africans kushinda magoli mengi haiogopeshi.
Wapi? Haiogopeshi. Kwa sababu sawa sawa na kumpigia mbuzi gita. Mbuzi ukimpigia gita anaweza kucheza? Si utaona kamkia tu kale kanatingishika. Lakini kucheza hawezi. Kamkia tu utakaona kanatingishika kadogo dogo, kamkia kenge kako kama hivi. Ndio hiyo kumpigia mbuzi gita. Mimi nataka kutafuta pointi. Ile pointi moja ile nataka iwahangaishe ile mpaka tunamaliza.
Wenyewe wanasema mkutane tarehe 8 mwezi wa 3.
Sawa, si tutakutana, kwani hatukutani? Tutakutana. Si ndio tunatizama pointi moja itakuwa vipi? Kwani juzi hapa walikuwa wanajua kwamba wangeangusha pointi? Si walikuwa wanajua kwamba wataongoza kwa pointi 3. Wakaenda kuziacha wapi?
Jenerali Isamuhyo.
Lazima kuna mechi 3 zile wanazokwenda mkoani, lazima mechi moja waniachie, lazima watajua wao mechi gani.
Mechi gani mzee Mtito?
Wanakwenda Kigoma, wanakwenda Tabora, wanakwenda Mwanza. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa huko katika hiyo kanda ya Ziwa lazima mechi moja waniachie, lazima, watake wasitake.
Labda kauli ya Fadlu Davids, kocha wa klabu ya Simba, akisema yeye anajenga timu. Hii kauli kama naiogopesha watani wenu Young Africans, kwa maana mashinda.
Siku zote huwa nasema kwamba sisi tunatumia udhaifu wa hawa wapinzani wetu ambao walikuwa na timu madhubuti, kwa sababu suala la kwamba nyinyi timu yenu changa walianza kulitoa wao, na hasa huyu Chembela nataka kumjibu hapa, alisema kwamba hawa kila siku anasema wajenga timu, waliokuwa wanaanza kusema kwamba nyinyi mnajenga timu ni wao, baada ya sisi kufanya usajili wa watu 14 sawa, na kuondoa karibu 15. Sasa hivi wao ndo wanaogeuka. Nyie kila siku mnasema mnajenga timu, mbona mnashinda? Ala, sasa katika kujenga timu nitaka tusishinde. Kwa hiyo mtu ukisema kwamba ndo kwanza naanza kujenga nyumba itabaki pale pale. Nyumba si kadiri unavyoweka tofali ndivyo linavyozidi kwenda. Kuezua. Sasa ndio sisi tunafanya hivyo.
Kibu amerudi
Pale bwana usimzungumze Kibu. Nimekwambia katika wachezaji wote waliopo Simba Sports Club hakuna kumuonea shaka. Si umenielewa? Si tulitaka Singida afanye kama vile alivyomfanyia jana yule
Young Africans.
binamu yake. Tunapocheza naye sisi aweke nje wachezaji 7 alafu aone shughuli yake. Hey, kama wakufukuzwa makocha pale mpaka viongozi, kama aweke nje wachezaji 7 wale anaotegemea. Tumecheza naye kule, wewe ulimuona mechi tafu, katupa maswali magumu.
Ilikuwa tough.
Si umenielewa? Si ndio tunataka upinzani wa namna ile, hatutaki upinzani legelege. Upinzani legelege hata kwenye serikali hauwezi kuendesha serikali. Ndio maana hata serikali katika nchi ya vyama vingi inalazimisha kwamba vyama vile visiwe legelege, vile vya upinzani viwe madhubuti, ili kuwapa maswali magumu wale chama kinachoongoza. Ndio sisi sasa, kwa sababu sisi ni jicho katika mpira wa nchi.
Simba Sports
Yes, ni jicho katika mpira wa nchi.
Sasa wale wenzenu
Mimi sizungumzi wale, nimekwambia sisi. Juzi swali kata keki
ijaliwa ke.
ya miaka 90.
Ijaliwa.
Sasa ukiangalia rekodi katika mpira ipo kwenye miaka 90.
Unahesabu Afrika kwa sababu mtu nabii asifiki kwao, nabii usifika nje. Sasa nje ukaenda kuangalia rekodi hana.
Mzee Mtitu, maliza na chochote.
Naam. Na katika kumaliza kwangu na wasihi mashabiki wa Simba, wanachama na viongozi, benchi la ufundi watulie. Popote wanapokwenda kutafuta pointi tatu, popote ndio tunazozihitaji. Sisi bado tuko kwenye ujenzi na ujenzi ule tunauona unakwenda vizuri. Tumeinua foundation, tumemwaga zege, tumeweka mawe, tumemwaga zege. Sasa hivi tuko tukuinua kwenye hata linta hatujafika. Linta bado tuko kwenye kozi ya tano ya nne. Ndio tuko hapo. Tunapandisha kidogo kidogo. Na hatutafuti matofali yaliyokuwa unajua Takona? Kampuni moja zamani ilikuwa inaitwa Takona. Yule bwana kule anaijua. Hata klabu yetu ya Simba tulijenga na matofali ya Takona. Nenda katie nyundo pale au katie tindo ile, usikilize shughuli yake. Hata hizi nyumba za msajili nyingi zimejengwa na matofali ya Takona. Nenda kagonge nyundo utizame. Ndio sisi tunajenga hivyo. Si umenielewa? Kidogo kidogo mpaka watatuelewa tu.
Shukrani sana Mzee Mtitu.
Karibuni.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.